Hii Urusi ya Putin ina maslahi halali ya ulinzi na usalama wake. Katika historia yake Urusi imevamiwa karibu mara zote, especially katika miaka 200 iliyopita imevamiwa siku zote kutokea magharibi. Wana legitimate security interests, wamevamiwa for the past 200 years kutokea magharibi, na Napoleon 1812 na himaya ya Ujerumani vita ya kwanza ya dunia, Adolf Hitler vita ya pili ya dunia. Walivamiwa na nchi zote za magharibi baada tu ya mapinduzi ya Oktoba 17. Kwa hiyo wana mashaka miaka yote na usalama wao kutokea majirani zao wa magharibi. Na tangu Urusi ya Kisovieti imeparaganyika, nchi za magharibi wanachama wa NATO wamekuwa wanasogeza mipaka yao kuelekea mashariki. Tuitake jumuiya ya kimataifa kuwe na mazungumzo. Hii sio vita ya Marekani na Saddam Hussein au na Muammar Gaddafi. Hii ni vita ya mataifa ya magharibi yakiitumia Ukraine dhidi ya Urusi yenye nuclear weapons. Tunazungumzia hapa vita kati ya nchi ambazo zinaweza zikaiangamiza dunia. Unaweza ukacheza na wakivamia Iraq nini nini nini, huwezi ukacheza na wakipigana na a nuclear power. Kwa hiyo tunahitaji suluhu, tunahitaji a negotiated settlement, suluhu ambayo itajadiliwa mezani ili Ukraine ihakikishiwe usalama wa mipaka yake, na pili, Urusi ihakikishiwe usalama wake vile vile. Maana yake ni kwamba haiwezekani, wako vitani kwa sababu ya NATO. Walipotangaza kwamba Ukraine itakuwa mwanachama wa NATO mwaka 2008, Rais George Bush alikuwa nani rais? Chancellor wa Ujerumani Angela Merkel, Rais wa Ufaransa Nicolas Sarkozy walipinga kabisa. Jamani, hii maana yake ni vita na Urusi. 2008, na Putin kwenye huo mkutano wa NATO wa Bucharest, Romania, walimwalika mgeni wao, alafu wakamtangazia kwamba tunakuletea nani mpakani kwako. Kwa hiyo tunahitaji a negotiated settlement. Bila hiyo Ukraine itaharibiwa kabisa kabisa.